Zote yuko ndani. Anafanya mambo yake, mimi ananigandisha hapa nje eti nimsubiri. Mimi si mchizi huyu. Wakati mimi pia mwanaume, alafu pia mimi pia nina mambo fulani, yeye ananigandisha nje, yeye yuko ndani peke yake. Wewe. Wewe! Wewe! Wewe!
Mbona unakaa unazingua mwanangu? Kwani wewe tunaongea nini?
Tumeongea nini? Masaa kibao uko ndani alafu mimi niko nje hapa saizi. Mimi nimekwambia kabisa nimetoka kazini. Nimechoka.
Basi ongea polepole basi.
Hakuna cha kuongea polepole nini? Jamani anakuja.
Piga kelele mwanangu, usikilize basi.
Nini?
Mimi naomba unielewe basi. Yaani naomba hata nusu saa tu.
Nusu saa tena?
Mwanangu, nusu saa tu mwanangu.
Mama. Mimi nifikiri hata ulikuwa unaomba ile sekunde moja nusu na robo sijui. Nusu saa.
Nusu.
Nyingi hiyo bwana, imechoka. Wewe!
Mwanangu unazingua unajitoa usiku.
Bwana atoka.
Sasa unafanya nini mwanangu?
Wewe ndani hizo. Wewe!
Tulia basi.
Mwambie atoke, mimi sitaki na nini, nimekaa sana nje, nimekaa, nimeng'atwa sina mbu, si dudu gani, sisimizi kila kitu.
Naomba nielewe basi. Naomba nielewe basi. Punguza gari basi. Mimi nimekuelewa mbona?
Mtoe. Kama unataka nitulie, mtoe ndani.
Basi
Wewe kuwa ndani utoke. Oi wewe. Mtoe bwana.
unazingua mimi nakwambia
Mtoe. Tatizo kuna nini? Wewe nenda. Huyo. Huyo. Kiangalia, angalia miguu yake ilipokuwa imepanda. Huyo mwanamke gani wewe? Huyo nimekuchambaje? Nimekufukuzaje? Angalia miguu yake.
mwanangu.
Hakuna cha kuzingua kwa wanako. Nenda kwenu wewe. Hata haya unakuja mchana kweupe kwa watu, kuja kujitiatia ndani, kuja kufanya mambo fulani. Huyo muangalie hadi didi dadadito. Nimekutimuaje? Pumbavu. Nini niache nilale?
Mwanangu wewe umu ulali sasa.
Nilale kivipi?
Wewe ulali, yaani umu unalala.
Wewe chumba chako cha iko. Nimekitimuaje?
Yaani umu wewe utalala.
Na wewe nakutimua.
Wewe unazingua mwanangu.
Jinga ujue nitakupiga mawe. Toka. Nitakupiga mawe ndugu.
Kwani mwanangu umekaa?
Toka, toka, toka.
Wewe
Nini ndio?
Dada. Dada. Mbona uko hivyo dada? Mbona uliniaga unaenda kwa dada? Ngoja kwanza. Ndio maana nimesema humu ndani kila mtu awe na funguo yake. Ziwe funguo hizi mbili. Unajua mimi nimefika hapa muda gani? Nimegonga, nafungua mlango haufunguki. Naita peke yangu kama mwendawazimu. Alafu sasa unakuja kuniuliza, uliniaga unaenda kwa ndani. Ndani ndo nani?
Lakini dada, wewe mbona umebadilika lakini kiasi hiko? Una nini dadangu?
Laiti ungejua kichwa changu kina nini humu ndani. Ungeniacha tu. Yaani ngoja nikwambie, mimi naomba tu nifungulie mlango, twende tukaongelee huko ndani.
Kwani
Manake nipe funguo.
dada,
Ah! Ndani kupo umekazana sijui ndani dadani kitu gani? Fungua mlango tukaongelee ndani.
dada.
Unaniuzi, hujui tu. Huko nilikotoka nimechanganywa. Wewe tena unataka kunichanganya. Dada.
wewe ndio hivyo mwanangu alivyofanya mwanangu. Yaani kazingua yani kazingua sana.
Bwana eh. Kwa mshikaji ndivyo alivyofanya. Bwana, yani sikufichi. Sema kwa ule mshikaji jinsi alivyo, mimi siwezi kushangaa. Kwa sababu ndio hata hapa anazinguaga kishenzi yani mwanangu. Sema kama ningekuwa mimi, yani sikufichi. Kwa sababu hata mtu mimi namwangaliaga, unajua hata hapa anazinguaga sana. Mambo yake kikulu kulu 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 kulu. Umeona bwana? Sema mimi naona kama changamoto. Unaona bwana? Kwa sababu mshikaji yeye pale geto lake, umeona, ndio maana umekuwa huna cha kufanya. Sasa cha kufanya kwa sababu mshikaji kazi yake si ndio hii bwana.
Kwa hiyo unatakiwa una fight nini, unapata kigeto chako, unaweka kitanda nini, hivyo hivyo yani mdogo mdogo maisha yanakuwa yanaenda. Umeona?
Naona mmeakalisha tu hapo. Nisikize niwaambie kitu kimoja, mzigo tayari ushafika ule pale, tuende tukafanye kazi. Mimi kufanya kazi peke yangu mimi sitaiweza. Si unajua tena kifafa. Tuondokeni basi tukafanye kazi basi.
Huyo mtoto ana ngapi huyu?
Twendeni basi, acheni kulinga basi.
Mimi nimesema siendi.
Mimi naomba twende.
Siendi. Yeye hapo nimekuja kule kasema nirudi kwetu, ndo nimekuja zangu kwetu na kushangaa unanifuata eti turudi. Siendi.
Kwa hiyo inabidi nizoee tu. Kwa nini ule wewe hujanizoea?
Wewe mtu gani? Mtu anashindwa hata kutuheshimu, tuko ndani pale tuko chumbani, ana kazi ya kugonga mlango kama sijui anafukuzwa. Wewe utakuwa unamtuma, mimi nikija pale afanye makusudi, makusudi.
Mimi simtumi. Yaani mimi ni mtume aje kufukuza wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Naomba unisamehe tu.
Nini umwambie kwamba huyu mwanamke wangu anatakiwa aheshimiwe? Unatakiwa umwambie mheshimu mwanamke wangu. Wewe unafikiri mimi huku kwetu sina nafasi ya kukaa au siwezi kukuita huku nyumbani? Kama hutaki nije kwako niambie.
Yeah.
Kulikoni mimi nakuja ananifanyia vurugu vurugu vile.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani mimi kama nikastaki wewe uje nyumbani, mimi nisingekuja huku. Jaribu kunielewa basi. Naomba unielewe. Usinifanyie hivyo basi. Mimi naomba turudi tu.
Mimi
Naomba unielewe basi. Basi mimi naomba msamaha kwa ajili yake. Naomba nielewe basi. Mimi siwezi bila ya wewe. Nielewe basi. Usinifanyie hivyo bana. Unajua mimi tangu ulipoondoka kule mimi nilikawa nimechanganyikiwa kwa ajili yako. Naomba nielewe basi. Nielewe basi.
nimekusamehe lakini asirudie tena.
Hayo ndo maneno.
Akirudia mimi siji tena na unioni tena.
Sikurudia tena. Yaani nakuahidi. Yaani safari hii mimi nitamwambia. Hawezi kurudia tena.
Rafiki yako unashindwa kuongea naye kwamba huyu hapa mwanamke wangu unatakiwa akija umheshimu. Wewe hapo mtu anagonga gonga mlango vile ndio mambo gani sasa?
Yaani wewe niachie mimi. Yaani sasa hivi, yaani vitu kama vile haviwezi kujitokeza tena. Mimi nielewe tu. Yaani pale ulipoondoka mimi nilikawa nimechanganyikiwa pale.
Yule pale ana wivu. Mimi nakwambia kweli ana wivu. Mimi kama kusamehe na kusamehe, lakini mimi sitaki ya mambo yajirudie tena.
Hayo ndo maneno. Yaani wewe ulikawa umenipa kama kichaa vile. Huko nilipokaa nikaona ili bado nusu tu kule nipate ajali barabarani. Nafanya masiara nini? Yaani mimi nikukose mtoto mzuri kama wewe, hilo tatizo. Kwa hiyo umenisamehe. Kwa hiyo baadaye utakuja.
Nakuja na nalala huko.
Hayo ndo maneno sasa. Unajua wewe mimi mshikaji wangu. Alafu mtu na mshikaji wake lazima mwambie ni ukweli. Kitu ulichokifanya jana hapa mimi sijakipenda hata kidogo. Yaani wewe sio kunifanyia vile mimi. Mimi mwanao. Yaani unanipa tabu kinoma, ni mtoto alikuwa kashagoma huko. Yaani alikuwa kashachomoa. Yaani mimi kama nisingali kuwa fundi wa kubembeleza, basi singalirudi tena hapa. Sasa usizingue tena. Yaani ukizingua tena tutagombana hivi.
Umemaliza?
Mimi sijamaliza. Yaani mimi ndo nakumamanua. Acha hiyo tabia, unazingua.
Mwanangu, mimi nilikuwa naona akili lakini kumbe ni bure kabisa. Maji ya kisima kichwani, nafikiri maji ya chumvi, hamna kitu. Kwanza mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unapenda sana mwanamke akupelekeshe? Kwa nini unampa nafasi kubwa sana katika maisha yako mwanamke? Yaani mwanamke amekushika mwanangu, anakupelekesha na kutaka yeye mwanangu. Eh?
Nangu mimi sipelekeshi ule moyo tu. Yaani mapenzi nilokaa nayo mimi kwake na yeye mapenzi alilokaa naye kwangu ndio.
Mwisho wa siku unaona tunafanya yote hayo.
Labda nikuulize kitu kimoja, mambo mangapi hapa mnakuja humu ndani humu? Nawaachia geto mimi. Mnapigana sana. Mimi naenda kulala huko kwa Maliki wapi najua mimi mwenyewe. Nakuacheni sana humu ndani. Mwisho wa siku saa nyingine nakutaji mashuka mimi nafanya mambo yenu yale mnachafua sana, lakini mimi nakuja. Nishai kuongea. Lakini unajua sasa hivi naongea kwa sababu inaniuma. Ninapokuambia wewe kitu hutaki kunisikiliza. Nikikwambia bwana hivi na hivi na hivi, siku mimi nimekupa masaa mangapi?
Yaani mimi mwanao, yaani hata kama nitakawa wiki humo ndani ya nyumba, wewe inabidi uvumilie tu.
Wiki?
Sasa wewe wiki umeona nyingi sana.
Sione hiki wiki. Yaani bora hata ungesema bwana siku moja au na siku moja yenyewe nyingi. Masaa mawili matatu. Wiki tena mimi nitalala wapi?
Yaani wewe hata ukilala popote. Unajua nitumia ili mwanao aweze kufaidi.
Tena hayo mambo umesema mwenyewe umeongea ushamaliza wewe na mtu wako mtajua wenyewe. Fanye mambo mimi tumbo linaniuma sasa hivi sijisikii vizuri na njaa.
Mimi mfukoni humu nahisi sijui nina bei gani. Hebu ngoja mwana.
Na shilingi leo utakiwa mwanangu kuondoka. Hadi
Mimi nina 300 tu hii hapa hii. Tena 300 wenyewe, yaani hapa inabidi nikupe. Wewe chukua hii.
ndogo hiyo bwana.
Sasa mwanangu si naenda kununua ndazi moja. Yaani hapa naenda kununua ndazi moja na wewe ndazi moja. Alafu hii hapa 100 inayobaki tunakawa tunanunua maji yale.
Sikia nipe zote hizi hapa, nipe zote.
Hapa wewe nunua moja na mimi nanunua moja. Alafu 50 50 zilizobaki tunanunua maji. Sasa wewe unataka tena zote. Wewe una shida wewe. Yaani
Hauna basi nipe.
chukua 100 tu, unaleta mambo ya ajabu.
Mia ndogo bwana.
Hapa unadai 50. Yaani ile 50 naenda kununua maji na kuletea.
Sawa. Acha nikachange. Tumbo lishaondoka.
Mwanangu usipoleta uje tunagombana.
Wala ina shida. Fanya mapesa mwanangu. Hela 86 yale. Nikipiga hela la 100 nataka kitu kidondoke. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi niwe humu tunatafuta hela, niwe nachangia mimi, niwe napika, niwe na kila kitu, wewe umekaa tu ndani kama zigo.
Kwani jana mwanangu nani alitoa hela?
Mimi
Wewe ulitoa hela jana wewe. Mbona unakaa unazingua sana mwanangu?
mtoto watu nakonda. Wewe umeniona mimi nimekuja hivi mimi. Wewe unataka kunikondesha, kuniua bure mtoto wa mwenzio bwana. Na kwa nini unifanyie hivyo bwana? Iko. Nimekuja.
Wewe.
Dani.
Karibu bwana.
Asante baba wangu.
Yaani nilikuwa nakumisi muda si mrefu. Yaani usingali kuja hapa, mimi nilikuwa nakuja mimi huko.
Acheni kudanganyana.
Wewe mwenyewe nakumisi baba, hata sukari.
Kwa sasa wewe umelala saa ngapi?
Kausha bwana.
Wewe si ulikaa macho wewe?
Nimekuja na chips hizi hapa mimi.
Hey, vitu amazing. Vitu amazing. Chips. Chips tena. Amazing. Ah. Ulijuaje kama mimi nilikuwa na njaa?
Mwanangu wewe si ulikaa umelala wewe? Wewe ulikaa umelala hapo. Acha uloo.
Shemeji. Shemeji. Ah, wewe sio shaka maji yako.
Yaani wewe mzoea. Yaani wewe jinsi unavyomuona ndio alivyo.
Naishije?
Nimeanzisha mimi. Kamaliza. Na wewe umo tena?
Unakula wote.
Mimi nimeshiba yaani.
Mbona kuna
Kweli bwana. Kule mimi ndio hivyo. Umeshiba. Huyo msinamjuaga nani yalagi.
Basi kuwa mpole basi. Mbona unakuwa kana mtu ambaye sio mstaarabu lakini
Na tabia mbaya kumsema mtu wakati wa kula. Baya.
jaribu kuwa mstaarabu basi.
Sababu unajua wewe.
Naomba yaani wewe mvumilie.
mbona unakula kichafu hivyo?
Hapa mimi na malaria ukinikuta niko mzima. Wewe mwenyewe unajua. Malaria ya
Mwanangu, kula kistaarabu basi. Mbona unakaa sio mstaarabu mwanangu?
Unadondoshea humu humu, unatafuna afu unadondoshea humu. Sasa ndio ustaarabu gani?
Asema wewe basi.
Yaani
Ndio.
Naomba. Wewe mwanangu una mambo ya ajabu kweli. Sasa na hizi chips wewe uzili. Wewe unajifanya wewe mtu kaja na chips staarabu na kwa. Hizo zambi unanipata. Wewe hauli chips. Wewe hizi uzili. Mimi mtu ndege wangu amekuja alafu unanirushia. Ni mwende tena ba. Wewe hizi uzili. Yaani bora naonekana na roho mbaya lakini sio kukupa wewe uzili. Mimi nakwambia uzili hizi. Wewe unaleta mambo ya ajabu hapa. Kwani wewe ndio unanunua hizi?
Unatuponda kitu jamani, unapata dhambi wewe.
Yaani ni bora mimi nenda nikazitupe lakini sikupe wewe. Yaani mimi na imani hakuna mtu ambaye hakosei. Mimi naomba unipe nafasi ya pili tu. Yaani unisamehe kwa mara nyingine ile.
Hakuna nafasi ya pili, ya tatu wala ya nne hapa. Hivi wewe mtu gani kila siku una kazi ya kuomba msamaha kwa makosa anayofanya mtu mwingine?
Yaani mimi nimemwambia, yaani haki ya Mungu tena mimi nimemwambia yule pale.
Kama umemwambia kwa nini makosa yanazidi kuhesabika? Kwa nini anaendelea kunizoea zoea? Kwa nini ananifanyia vitu kama vile? Kwa nini?
Yaani yule ananiharibia sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Sasa na kama kukuharibia kakuharibia kweli.
Nisamehe.
Kuanzia sasa Dani, unanitaka utakuja hapa. Mimi ukiona hii sura yangu inakanyaga kule kwenu, chukua maji ya moto yachemshe, nimwagie niungue uso wangu. Mimi siwezi kuja nyumba ile tena.
Yaani usiseme hivyo sasa.
Ndio nishakwambia na nimemaanisha.
Wewe ukisema hivyo unakaa unaniumiza mimi sasa. Mimi naomba uje tu. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Kwetu upajue.
Napajua lakini mimi nishazoea wewe unapokuwa unakuja kule ninakwambia.
Utakuja hapa sasa. Sasa nije wapi wakati rafiki yako hanitaki pale? Wewe umeona mambo alionifanyia? Mimi kweli nanunua chakula changu, mtu anakuja anakula kama cha kwake. Bado ya hapo navumilia tu, nagongewa milango mimi kama mwizi. Dani, mimi ni mtoto wa kike. Chukulia haya rafiki yako anaonifanyia, ungekuwa unakuja hapa kwangu, afu mdogo wangu ndo anakufanyia mambo kama yale. Ungekuwa unajisikiaje? Mimi nahisi pale mimi sitakiwi.
Basi mimi naomba unipe nafasi ya mwisho. Yaani mimi nakuahidi haiwezi kujirudia tena.
Nakwambia hivi, nikikupa nafasi ya mwisho, chukua kisu nichome.
Yaani usiseme hivyo.
Chukua kisu nichome kama nitakusamehe kwa hilo.
Kwa hiyo wewe mimi unipendi. Sina kuuliza wewe, kwa hiyo wewe mimi unipendi? Mimi sikuuliza swali lakini au ndo hata kunipenda unipendi. Mimi naona unanipenda.
Nakupenda, tatizo ile rafiki yako Dani.
Sasa wewe unataka utaniua kwa pressure sasa. Yaani unajua unakuwa mkali vile. Yaani ukiwa mkali mimi nakuwa naumia moyoni.
Dada. Dada.
Dada Flora.
Oh. Sikuelewi na kuona uko busy mwenzangu kutoka jana. Vipi? Kulikoni?
Shoga yangu niko hapa na chati.
Ndio sikuelewi ndio nakuona una chat lakini toka jana nini simu mpya.
Basi ngoja nikwambie, kwa sababu tangu jana unakera nafsi yangu. Jana nilivyokuwa nimetoka zangu bwana, nimekaa zangu sehemu namsubiria nani Omari wa bodaboda aje. Mara vu nasikia mdinga umepaki hapo pembeni yangu. Shakio, dada, habari yako? Nzuri. Samahani, unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani. Shoga yako kwanza nikaamkia, shikamoo, shikamoo nyingi. Basi naweza kukupeleka. Nikamwambia sawa, maana mimi pale ukizingatia nilikuwa nasubiri bodaboda. Alafu tena naletewa gari nikatae. Shoga yangu nikaingia kwenye gari. Ah, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Flora. Unakaa wapi? Nikamwelekeza. Ah, basi sawa, mimi naitwa fulani. Okay.
Umeolewa? Nikamwambia mimi sijaolewa. Ah, hujaolewa vizuri, naomba namba yako ya simu. Nikamwambia mimi sina simu. Upo? Sina simu. Ah, mrembo kama wewe utakosaje simu? Shoga yangu mimi nina simu tena hapo nitasema nina simu. Aka ha. Kaambia mimi sina simu mrembo, lakini mimi sina simu. Simu yangu bahati mbaya ilidumbukia kwenye maji, sijajaliwa uwezo wa kununua tena. Ah, usijali mimi nina kasimu hapa sikatumii shoga yangu. Natolewa kasimu kenyewe iPhone 6. Ehe. Nikamwambia itanifaa ingawa itanipa ugumu kidogo kutumia. Basi akanipa simu pale. Tukaenda sehemu, akaambia sijui nataka kuongea na wewe mawili matatu. Nikamwambia sawa. Oh. Kwanza hivyo nipa simu, mimi nikamuuliza kaka unafanya kazi gani? Maana nakuona una spidi. Akaambia hakuna, usijali utanifahamu vizuri. Haya, basi tumekaa hapo hiyo sehemu, akaniambia anataka kuolewa. Shoga upo siku hiyo hiyo.
We.
Nataka kuolewa tena. Kamwambia sawa, haina neno, lakini nipe muda kwa sababu mimi na jamaa zangu lazima niwaeleze. Basi tukaachana pale, shoga, nikakatiwa mkwanja hivyo. Oh, ndio leo niko soft soft.
Mwenzangu, nakushangaa hata mimi sielewi.
Mama nikapewa laki hizi na nusu.
We. Hey.
Eka voucher, sijui eka voucher, nikasema shoga yangu hii voucher. Haya siku ndo napewa hela shopping shilingi ngapi? Basi tukaachana zetu pale, nikaja tena tukanishusha hapo juu, maana nimeona aibu kuja maporomokoni tena kuja kujishusha. Nikaja zangu hapa nyumbani, sasa hapa ndo tunachati, ananisumbua eti oh, sijui wazazi wako tulete barua sijui na nini. Tina, mi kweli unaona naye, lakini mi nafsi yangu haipo kwa yule jamaa. Mimi bado nampenda Dani. Sasa mimi nafikiria yani.
Unanichosha bwana na habari zako. Yaani Dani ana nini dadangu? Dani ana nini kikubwa mno? Mtu wenyewe maskini, ana chochote eti Dani. Angalia pesa wewe, usijali mapenzi sasa hivi. Nimeshakwambia dada Flora kasafiri na wewe unapata mwezi. Sasa sielewi unavyoendelea kuniuliza maswali yako.
Unajua mimi sijaona sababu mpaka wewe unakaa unaongea yote haya. Mimi nimekuja hapa kumuulizia Flora kitu changu.
Sasa narudia tena. Dada Flora kasafiri na huu unapata mwezi. Hategemei kurudi leo wala kesho. Kwa hiyo ninachokuomba tu baba yangu au kakaangu, ukiondoka hapa uondoke jumla. Sitaki nikuone tena unakanyaga katika hii nyumba.
Unajua kila sehemu duniani hapa ina jina lake. Hakuna sehemu ambayo haina jina kwenye hii dunia. Sawa, kasafiri, amekwenda wapi sasa? Hicho ndo nahitaji kujua mimi.
Hivi wewe mbona msumbufu na kwa nini hutaki kuelewa? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Naomba utoke. Dadangu kasafiri. Hawezi hapa tena kurudi. Yaani harudi leo wala kesho. Ninakuomba uondoke na sitaki tena nikuone unakanyaga katika nyumba hii.
Unajua wewe ni msichana mzuri sana, lakini unakaa kana nyoka vile. Unajua nyoka ana rangi nzuri, lakini mwisho wa siku anatema sumu. Yaani wewe maneno yako ni sawa na nyoka, yaani ni sumu.
Nichosha kabisa na ngojera zako. Kila ninachokwambia haunielewi. Sasa huyo Flora wako mimi nitamuelewa. Kama hautaki kunielewa mimi, je, utamuelewa nani? Wewe hutaki kunisikiliza? Haya, endelea kukaa hapo kumsubiria Flora. Maana sikuelewi. Kila ninachokwambia unielewi.
Yaani mimi kama sijamuona kila siku nitakawa narudi hapa mpaka nipate Flora. Yaani ndio hivyo mwanangu, yaani hivyo ndio ilivyokawa. Yaani huko mtoto anaongea huko anajibu. Yaani unajua kanivuruga ile akili kinoma. Mara anambia kasafiri, mara anambia yule alipoenda, yaani sielewi.
Mwanamke kishaondoka. Tutakuwa ongea. Fanye kazi.
Oh, unajua mimi nimemsahau Yesu. Yaani moyo wangu wote uko kwake. Yaani kila wakati ninakaa namuwaza yeye. Yaani yule sijui kaondoka na moyo wangu, yaani sijielewi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe mwenyewe unajua tunafanya. Kwa koti ya nyumba. Ni nani ambaye anatakiwa alipe? Sisi. Tutalipa vipi ikiwa tuna hela? Ndio maana nakwambiaje, akili zetu zihamie kwenye swala la kutafuta pesa, si mwanamke tena. Kwanza mimi nimekuwa kiunooni, nimeshindwa kwanza kwa sababu alikuwa anakuona.
Yaani wewe baada ya Kunionea huruma mshikaji wako. Yaani wewe unakaa wa kwanza kushukuru. Yaani wewe wa ajabu kweli.
Nikuone huruma nini? Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe toka ulipozaliwa hujawahi kupenda? Hujawahi kuwa na mwanamke mwingine, yule ndo wa kwanza?
Mimi nimewahi kupenda, lakini sijawahi kumpenda mtu mzuri kama yule.
Bwana, acha kujidanganya, mapenzi yale yale. Achana nayo, fanya kazi. Oya. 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 Ongea na wengu.
Mwanangu, mbona tunazinguana mwanangu? Yaani ndio wewe umekaa Taisole tu. Mbona unazingua mwanangu?
Sema nini mwanangu, wewe unazingua. Sikufichi, mimi nakwambia kweli, unazingua. Nimetoka asubuhi hapa tumeongea vizuri, nimekwambia mimi natangulia kule skani. Wewe njoo, umelala, umeangusha, ni umekaa kabisa kwa ndo nini sasa?
Mwanangu, mimi sitaki kufanya kazi. Yaani kana unapajua alipo Flora wewe niambie twende. Lakini kazini wewe nenda mwenyewe bwana, acha kunizingua.
Wewe naongea na wewe mwanangu.
Mwanangu, mbona unakaa unazingua mwanangu? Kwani kufanya kazi ni mtu lazima?
Wewe mimi nilikuwa najua kwa utatoka hapa tungekuwa kule maskani mwanangu. Wewe umekuja umelala hapa rafiki yangu. Mimi nimeenda skani kule, nimeenda kupiga kazi, mimi najua unakuja mwanangu, umelala hapa narudi huku mimi nakuta hapa umelala mwanangu.
Mwanangu, sikiliza kwa makini. Mimi ninakwambia sitaki kufanya kazi. Yaani kana unapajua alipo Flora wewe nipeleke. Lakini mimi mambo ya kazi sitaki. Hebu niache. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Mimi ubongo wangu unamwaza Flora, wewe unaniambia mambo ya kazi. Wewe unanibastisha. Acha mambo ya ajabu bwana.
Hiki kichetu hiki kimechetuka hiki siku hizi ndio nini mwanamke? Mwanamke. Mnajifanya mnajua kupenda nyie. Sikiza nikwambie. Sawa. Twende tukafanye kazi. Kazi ina umuhimu. Kazi ndio nakufanya wewe ule. Kwa hiyo mimi nitakuwa kila siku nakutolea hela wewe unapika chakula unakula tu kwa kutoa hela za kulia.
Mwanangu, acha kupiga kelele basi. Unajua mtu anapokaa amelala, anakaa amepumzika. Sasa wewe unapokaa unapiga kelele unakuwa unazingua mwanangu. Hebu tulia basi. Yaani ubongo wangu hapa unamwaza Flora. Unaona hapo mambo ya kazi unakuwa unazingua. Hebu niache bwana.
Mapenzi yote yamekuwa hivi kwa nini? Sikia sasa. Mimi sitaki kuzungumza mengi. Wewe sitaki kufanya kazi, wewe utakuwa mtindo wako huu. Wewe unataka kuniambia utakuwa ule, au si?
Mimi sijisikii kula. Yaani mimi kana unapajua alipo Flora nipeleke, lakini mimi sijisikii kula. Yaani sitaki chochote kile. Mimi namtaka Flora. Kama Flora unapajua alipo wewe niambie twende. Lakini mambo ya kazi wewe nenda mwenyewe.
Mwanangu utakaa unamfikiria demu kila siku wakati hujui alipo, kashaondoka, ushasikia kaondoka. Kakukimbia, hakutaki. Unatakiwa ujiongeze sasa hivi, akili yako ijiongeze kutafuta pesa. Sasa unapokaa hivi na nini, tukinukishe sasa. Toa buku na mimi buku, tukinukishe tupige hapa.
Mimi sijisikii kula. Wewe unajisikia kula kula.
Dada, kama nilivyokuambia, yaani ujio wangu hapa ni kuja kukueleza tu kuhusu Dani. Dada, Dani amebadilika sana. Yaani Dani wa sasa si yule Dani ambao wa zamani. Dani sasa hivi hataki kufanya kazi, hataki kufanya shughuli yoyote ile. Na ukiuliza kwa nini hataki kufanya kazi, ni mwanamke. Yaani sababu kubwa ya kukosa kufanya kazi ni mwanamke. Yaani toka mwanamke wake alipoondoka, sio alipomkimbia, basi sasa hivi amekuwa amebadilika kweli kweli. Kwa mimi nikaona sio mbaya. Nimejaribu kukaa kuzungumza naye, kumweleza, lakini hakutaka kunielewa. Nikaona basi mimi nije nikueleze wewe dada yake. Maana najua ukienda wewe labda ukiongea naye anaweza kukuelewa kwa sababu ni dada yako. Unaishi naye toka nyumbani.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuona umuhimu wangu kunielezea kuhusu Daniel. Mimi nashindwa kujua mdogo wangu ni kitu gani ambacho kinamsibu.
Gani ambao anashindwa kuelewa? Kazi ni msingi wa maisha yake. Kwani anapenda kumng'ang'ania mwanamke? Huyo mwanamke mwenyewe hamtaki. Laiti angempenda, angetulia naye, angeendelea kubaki hapa mtaani, lakini sikaamua kuondoka. Inamaanisha kwamba hamtaki. Yaani hata sijui nifanyeje kuhusu Daniel.
Mimi naona ni kwa sababu mimi ameshindwa kunielewa kabisa.
Jali mdogo wangu, mimi nashukuru. Najitahidi kumtafuta Daniel niweze kuzungumza naye na nijue tatizo ni nini. Kitu gani ambacho kinamsibu mdogo wangu au karogo. Lakini hata mimi nashindwa kuelewa. Kwani mwanamke ndo afikie hatua hiyo kweli jamani? Maanake ile ni hatua ya kuchanganyikiwa sasa. Kiasi kwamba mtu hadi anaona kazi ni mbaya kwa sababu ya mwanamke kweli jamani. Kama achanganyikiwi mdogo wangu ni kitu gani?
Acha mimi nikuache.
Mimi nashukuru, karibu.
Mimi niendelee na shughuli ya kwanza. Shughuli na kushughulika.
Haya, karibu sana, mimi nashukuru.
Naona leo patupu. Naona mifugo.
Amna bwana, usijali, tunapika. Dani, kwani hutaki kufanya kazi lakini? Kwa unapenda maisha unayoishi? Wewe unashindwa kufanya kazi kwa ajili ya mwanamke kweli jamani? Mwanamke anakusaidia nini mdogo wangu? Tayari mwanamke mwenyewe kashaondoka. Bora angekuwa hapa, tungesema labda anaweza kukusaidia kitu. Lakini wewe unampenda, yeye hakupendi. Angekuwa anakupenda asingeondoka. Hapa mimi kaniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwa nini unashindwa kwenda kufanya kazi? Wenzako mbona wanaenda? Na wewe ni kama baba wa familia sasa hivi. Sisi tunakutegemea wewe. Sasa ukishindwa kufanya kazi sisi tutaishi vipi? Na wewe ndio tegemezi letu sisi. Na mdogo wangu, jaribu kubadilika basi. Jaribu kuwa muelewa. Elewa yule mwanamke hana mapenzi na wewe, achana naye kabisa. Msahau katika maisha yako. Yeye hakupenda hata kidogo. Kama angekupenda, angetulia hapa mtaani na angebaki na wewe. Lakini ikiwa kabisa hajakupenda na ndio maana kaamua kuondoka. Upo. Sasa nakwambia hivi. Kama utaamua kubaki hapa nyumbani, tushindwe kwenda kufanya kazi, endelea kubaki hapa nyumbani. Lakini nikirudi tena kwa mara nyingine,
Yaani katika siku zote leo Mungu kanionea. Maana nimetaka kushusha, yaani na nimeshusha kitu chini ya kiendi, juu akiruki kati kati. Nakwambia kitu fulani hivi amazing, sio cha nchi, iko kitu hatari baba. Wewe nusa tuone. Umeona? Harufu si ya nchi. Kitu amazing kabisa.
Unajua mwanangu, wewe unazingua. Wewe mwanangu, lakini unaleta mambo ya ajabu. Yaani unatakiwa ufanye hivyo. Mimi leo nataka nikumamanue hapa. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe mbea.
Mimi bado sijakuelewa hapa. Naona unavunga vunga tu. Mama Nua, hebu eleza ukweli. Mama Nuka, hebu zungumza nini sijakuelewa maana umbea sijui nini sijakuelewa unamaanisha nini?
Na maana wewe hujui ulichokifanya.
Sijui ndio maana nikakuuliza.
Wewe unajua, yaani kitu ulichokifanya wewe unajua. Sema unajifanya hujui. Sasa kule kwa dada wewe ulifanya nini?
Hii? Sasa mimi si nimeenda kusema ukweli.
Kweli huo nani kakuruhusu wewe useme kweli?
Kwa hiyo umbea wangu mimi kwa sababu kusema ukweli, si ndio? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Sasa hivi kwanza mwanaume ukiwa mbea dili. Sawa? Na mbea siku zote anaeleza ukweli. Ila zile taarifa ambazo anazozipeleka kwa watu Zinakuwa sio muda wake mwafaka kuzifikisha kwa watu. Muda wake unakuwa bado. Mimi ndio nazifikisha. Mimi nimefikisha taarifa mapema. Wewe unakaa hapa ndani ufanye issue yoyote, umekaa unalala, unashindwa hata kubeba glasi ndani, yaani uvivu kazini, uende kufanya, uende job kule kwa chao magari, naenda mimi peke yangu. Sasa unafikiri itakuwaje?
Mambo ya ajabu mwanangu. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe mbea. Wewe umezingua. Nini usiongee mambo yako? Yaani kwa nini utoke ndio kuongea mambo yangu mimi? Hapo umezingua. Yaani wewe mwanangu, lakini mimi leo nakufafanua, umezingua. Yaani wewe unatoka mtoto wa kiume unakuwa kama mwanamke bwana.
Sawa, unashindikana. Labda mimi
Yaani umepita nyumba kibao kwa unaenda kuongea umbea ambao hata
ndio sinasema ukweli, ndio maana nikakwambiaje siku zote mbea. Umeona? Hana lawama. Kwanza hapaswi kulaumiwa kwa sababu mbea anazungumza ukweli, ila tu kitu kimoja. Zile taarifa anazozitoa yeye anawahi kuziwaisha kwenye jamii kwa watu pasipokuwa na wakati wake maalum. Kwa hiyo mimi niliwahi kualisha hivi na nini, niliona kawaida tu.
unatoka kama fulani.
Niache.
Unaona kwenda wapi?
Si nataka niingie ndani.
Wewe leo umo. Wewe si fresh. Sasa umo ndani kwa wewe.
Jamani, sasa nitayatangaza sana. Nitazungumza sana. Nitazungumza sana jamani. Mtu mwanaume dume zima alifanyi kazi eti kwa sababu ya mwanamke. Mmeona wapi nyinyi vitu kama hivyo? Dume kama hili kukosa kufanya kazi, kushindwa kubeba hata glasi. Alikita alilili.
Wana, yani hii kweli hali ngumu. Yaani toka asubuhi mpaka saa hizi hata shilingi 200 sina. Tutakuja kufa njaa siku hizi.
Acha ndugu yangu. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi gari moja tu. Na hapa nilipo nina njaa vibaya mno. Mimi ninavyofikiria siku zinafanana. Ndio maana kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ha.
Zinatofautiana kwa majina mpaka matukio.
Nyi wanaume. Mimi toka asubuhi sijakula na silalamiki. Nashangaa nyi wanaume mnalalamika nini?
Ah, wewe njaa haijakukunya wewe. Wewe kikunya njaa ukipata adabu haijakukunya njaa wewe.
Hebu subirini kwanza. Niuze vitu vya msingi, maana nyinyi mnaongea ongea. Mwanangu Dani yuko wapi?
Wewe tena unataka kuharibu. Kwani kwanza Dani usinitajie kabisa. Hakuna mtu ambaye ananiuzi sasa hivi kama Dani. Dani sasa hivi si mfanyaji kazi pale nyumbani, si huku kazini. Ukimwambia twende kazini hataki. Yeye kazi yake kulala tu kukaa. Na yote hii kwa sababu ya nini? Mwanamke. Mwanamke. Mwanangu anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya mwanamke. Wewe shangaa tu. Mwanamke anafanya kufanya kazi. Yaani pale sasa hivi nyumbani hafanyi shughuli yoyote. Sababu ya mwanamke. Yaani mwanamke wewe, mwanamke wewe.
Yaani mwanamke wewe sikia. Unajua mwanangu mimi sishangai. Unajua njia hii. Hii njia hii. Njia hii ina matatizo. Wewe.
Mama, huyo.
Njoo, njoo. Wewe. Njoo. Wacha kwanza. Toka huko, kufa huko.
Ronaldo.
Na wewe unayataka.
Kanifanya mpira kichwani.
Wewe unayataka. Kwa hiyo mimi nataka kuwafia, lakini sisi tunawaambia masuala ya kulea lea huko. Abaki kwao. Mimi haya.
Mbona nani kama Musa haja?
Wewe.
Hivi wewe Dani ni mtu wa aina gani? Eh? Ina maana maneno yangu yote siku zote nimetwanga maji kwenye kinu. Kwa nini unashindwa kuelewa wewe? Kwa nini unashindwa kufanya kazi Dani? Hivi akili yako inafanya kazi sawa sawa? Au umeanza kuchanganyikiwa mdogo wangu? Hmm? Yaani kwa unajua yaani nashindwa kuelewa kabisa unajua wewe. Wewe ni mtu wa aina gani Dani wewe? Unaangalia mwanamke wewe, mwanamke hakutaki, mwanamke hataki kusikia hata habari zako. Mbona kwa kinganizi kiasi hicho? Mbona unashindwa kuwa na maamuzi yako? Dani, sitaongea na wewe.
Unajua kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Na mimi ndo maamuzi yangu, naomba niache.
Dani. Dani.
Wewe. Kidogo mimi nakupigia tangu kule maana ni mbuta barabarani. Usikie unidharau. Naongea na wewe, mimi nakupigia tangu niko kule mpaka hapa nafika na usiku nini tatizo lako?
Na mimi niache. Yaani mimi naona nimevurugwa. Yaani mimi nina mawazo kibao katika maisha yangu.
Sasa mawazo napita barabarani hivi wewe utakusikiza nikwambie.
Kama nilivyokuambia blaza. Yaani mpaka leo ninavyokaa hivi. Hivi yote nimekaa kwa sababu ya mapenzi tu. Ndio maana maisha yangu yote naona yanaharibika. Yaani naonekana mtu ambaye siishi katika dunia hii.
Pole sana. Pole sana. Ila kwenye mahusiano unatakiwa uwe makini sana. Na wewe huwezi kuwa wa kwanza au wa mwisho kwenye kupata matatizo katika mahusiano. Umeelewa? Ila unatakiwa ujifunze. Na huwezi kujifunza bila kupata kuona kufanya makosa. Ukatazi kupenda, unaweza unaruhusiwa kupenda, lakini lazima uwe makini sana na mahusiano kipindi hichi. Unaelewa?
Nakuelewa. Lakini tatizo nilokaa nalo mimi, yaani siwezi kuishi bila ya yeye. Yaani moyo wangu kila ukikaa unamuwaza yeye tu. Yaani hautaki. Kila wakati napata msongo wa mawazo mimi. Ndio maana unaona mpaka pale nikawa vile nilivyokawa.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ninaosha magari kule bondeni kule.
Kipato chako kikoje kwa siku?
Yaani mimi kwa siku kama Mungu anakuwa ananipendelea siku hiyo, naweza nikapata 6,000 au 5,000. Lakini kama siku Mungu hajapenda naweza nikapata 3,000. Yaani nakushuka chini. Yaani nakuwa sina kima maalum.
Mimi nataka kukusaidia. Unaweza kufanya kazi nyumbani kwangu, kazi ya nyumbani pale, kusaidia mambo ya nyumbani.
Mimi naweza blaza. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kitu kizuri. Mimi naweza, yaani nakuahidi siwezi kukuangusha.
Sawa. Lakini lengo langu mimi kukusaidia wewe uweze kuwa pale nitakuwa busy, ili nisipate nafasi nzuri ya kuweza kuwaza vitu vya namna hiyo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa ni promise mimi vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwa na stress kama hivi ninavyokuta barabarani, kwa mfano nikakugonga na gari au mtu mwingine mpumbavu mmoja akapita kalewa akakupitia na gari, hizi tusingeweza kuongea mambo kama hayo. Sio, unanielewa? Wewe mtoto wa kiume unatakiwa uwe strong.
Yaani nakuahidi siwezi kukuangusha.
Haya, hamna shida.
Karibu sana. Sana. Hivi vipi? Ni mzee mwenyewe.